Hayo yameelezwa na baadhi ya waathirika wa matumizi ya dawa za kulevya katika mahojiano na Mahaasin TV kwa nyakati tofauti, wakiwemo waliopo katika kituo cha utoaji ushauri nasaha cha Free at Last maarufu kama Soba kilichopo manispaa ya Morogoro.
Katika changamoto ambayo inakuwepo katika uvutaji ni kutokuwa na ajira, ndio changamoto kubwa, kwa sababu unapokaa mtu una kazi unaingiwa na mawazo. Sasa unaona labda nikitumia hii ndio kidogo itakuwa inanirejeshea, lakini kumbe nakuwa ni upotevu.
Nikiwa darasa la tano, mama yangu baada alipofariki ndo nilipoanza kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, lakini kuna vitu ambavyo vimenifanya mimi niingie. Kwenye kuzaliwa tuko watatu, kila mmoja na baba yake, mama tumechangia.
Ali Tamim ameeleza kuwa baadhi ya vijana waliojiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya wanatamani kuachana na hali hiyo, lakini wanahitaji msaada wa karibu kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo serikali.
Mimi dhahiri mwenyewe binafsi nimechoka na haya masuala ya uvutaji wa madawa, utumiaji wa madawa. Kwa maana hiyo, kama itatokea kampani ya aina yoyote ile ambayo itaweza kutukomboa mimi na vijana wenzangu katika utumiaji huu wa madawa haya, ili tuweze kuchomoka huku turudi kwenye jamii, tusaidiane majukumu yoyote yatakayojitokeza kwenye familia, mpaka kwenye mitaa, mpaka kwa ndugu na jamaa.
Kwa upande wake, mshauri nasaha Mikidadi Mlowe kutoka kituo cha Free at Last amesema kuwa changamoto kubwa katika jamii ni ukosefu wa elimu juu ya namna ya kuwasaidia waathirika wa madawa ya kulevya.
Hili limekuwa ni tatizo na changamoto kubwa, ukosefu wa elimu ya hili tatizo. Hii ndio changamoto kubwa kuliko yote, maana tunaona kuna changamoto za unyanyapaa na watu wanawatizama wa watu kama walipenda kuingia katika hili janga. Laiti lingekuwa fungu, hakuna mtu ambaye angechagua. Kwa hiyo inatakiwa rai yetu kwanza, kabla yoyote, jamii ipate elimu, ielewe hili tatizo liko vipi, na pale ambapo tutakubaliana wote kwa pamoja tukaelewa na tukasema kweli hili ni tatizo, hapo ndipo tunaweza tukaanza kulitatua kwa pamoja.
Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.